Mheshimiwa Rais, hichi kituo tumekijenga kwa kushirikiana na wenzetu wa Umoja wa Ulaya ambao waliona ni vizuri kuongeza nguvu katika jitihada za serikali za kutokomeza umaskini kupitia ule mradi maalum wa kilimo kwa ukanda wa SAGCOT. Kwa hiyo sasa wao wametoa kiasi cha fedha cha bilioni 18 na sisi serikali bilioni 6. Kwa hiyo jumla ndio tumeweza kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Rais, hapa Ifakara kuna wananchi takriban 249,000. Tungefika hapa miaka miwili iliyopita, wote kilio chao kikubwa kilikuwa umeme, kwa sababu Ifakara ilikuwa inalishwa na laini kutokea Kidatu takriban kilomita 70, lakini laini ilikuwa ndefu, imezidiwa na ilikuwa ina matoleo mengi, kwa sababu pia inaenda Mahenge na Malinyi. Kwa hiyo kwa kweli laini ilikuwa imezidiwa na wananchi hawa wanalima mpunga na viwanda vyao vilikuwa haviwezi kabisa kuchakata. Lakini leo Mheshimiwa Rais, kwa mahesabu tu ya haraka haraka, tayari baada ya mradi huu tuna wateja wa viwanda karibia 54. Kwa hiyo wewe utaona jitihada hizi za serikali ambazo kwa kweli zimeleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi na kijamii hapa Ifakara. Mheshimiwa Rais, kabla ya 2021 tulikuwa tuna vituo vya kupoza umeme 61, lakini kwa jitihada zako na maono yako uliridhia tuwe tuna mradi wa kuwa na vituo vingine 75 kwa takriban trilioni 4.42 na unatekelezeka kwa awamu. Lakini pamoja na mradi huu wa gridi imara tuna miradi mingine pia. Kwa hiyo tukipiga mahesabu Mheshimiwa Rais, tangia 2021 tayari vituo 8 vimeanza kazi. Vituo 6 vingine Tanzania nzima vimeshafikia asilimia 97. Tunasubiri tu miradi ya kuunganisha laini na vyenyewe tuwashe. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru kwa sababu wakati umeingia umeweka fedha nyingi sana kwa mambo mawili: moja uzalishaji, lakini la pili usambazaji na usafirishaji. Na haya ni matokeo ya usafirishaji Mheshimiwa Rais, ndio maana tunaona matokeo makubwa kiasi hiki. Sisi tunafarijika kwa jambo kuu moja Mheshimiwa Rais. Kwa kweli, kwa nchi za ukanda wa mashariki mwa Afrika na nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Afrika, kwa kweli umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunaweka miundombinu ya usafirishaji kuconnect na nchi hizi za jirani. Mashariki wa Afrika, wewe unafahamu kwa sasa tumeshajenga substation Lemuguru Arusha, na kwa upande wa Kenya na wenyewe imekamilika ya Isanyi. Kwa tumesha connect na line ya kutoka Kenya kwenda Ethiopia kwa ajili ya Tanzania imeshakamilika. Kwa sasa tunaweza kuconnect kwa nchi za mashariki mwa Afrika 16. Na juzi wiki iliyopita Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa mradi huu wa South African Power Pool ameshaweka jiwe la msingi na tutaconnect kwa nchi nyingine 12. Zote hizi ni jitihada zako za uwekezaji mkubwa unaofanyika kwenye miradi ya usafirishaji, na sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tija yake tunaiona katika mapinduzi ya kiuchumi na kijamii.